Bonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza kengele itakayokuja mbele yake ili uwe wa kwanza kupata video zetu.
Naam. Karibuni tena kwenye simulizi yetu nzuri itwayo Malaika, ikiwa ni sehemu ya tatu iliyoandikwa na mwandishi wenu Elienea Seti Mbwambo na kusimuliwa na msimuliaji wenu Thomas Akida au Kiuno Vibration. Ni baada ya Saliha kutoa kauli hiyo, watu walipata taharuki na mshangao. Ukimya ulitawala na kila mtu kushikwa na butwaa. Wazazi wa Saliha na Akida walipata mshangao zaidi kutokana na sauti iliyotoka kwa Saliha, kwani ilikuwa yenye kuambatana na ukali ndani yake. Siri inavuja, mama yake Saliha alimwambia mume wake kwa hofu kubwa. Toa shaka katika hili, ngoja tutizame kinachojiri, alijibu baba wa Saliha kwa sauti ya upole mbele ya mke wake. Japo walikuwa na hofu kwa kuwa endapo Saliha ataliweka jambo lile hadharani, kuwa ndoa ile ilikuwa ni ya kulazimishwa, ingekuwa ni aibu mbele ya hadhira. Kila mtu alifunga mdomo wake, kimya kikazidi kutawala. Saliha alipiga hatua taratibu akisogea mbele. Akida akawahi kunyoosha mkono wake akitaka kumvuta, lakini wapi? Saliha aliupangua na kuamua kusogea mbele zaidi. Alianza kwa kusema, ni kweli niliagizwa nimlinde na kumthamini, lakini sina budi kumpa mgongo kutokana na wakwangu umekuwa mgando. Ni vipi nifurahishe umati mkubwa kama huu wakati familia yangu imetandwa na kiza? Miguno ilisikika. Akida kakata tamaa na kujua sasa hatoweza tena kumzuia Saliha kuzungumza. Wazazi nao hawakutulia sehemu moja. Aliyekaa kwenye kiti hakika alikiona kiti kina moto. Kila mtu alikaa katika staili yake, ili mradi kuikwepa aibu iliyokuwa ikija mbele yao. Vijasho vyembamba viliwatoka. Msijali, acheni leo nizungumze ukweli, aliendelea kuzungumza Saliha. Mkongwe naye akaanza kurudi kinyume nyume, huku kibiongo chake kikiwa kinapwita pwita kwa hofu. Hakika siku ya kufa nyani miti yote huteleza. Saliha aliendelea kwa kusema, ninayokwenda kuyazungumza ndivyo jinsi mambo yalivyo. Mimi moyo wangu upo tayari kwa kila jambo. Akida aliwahi kumfata Saliha ili amzuie asiseme chochote. Wakati anapiga hatua kumfuata, akasikia Saliha akisema, nampenda sana mume wangu. Hakika leo nimezaliwa upya. Nashukuru Mungu kwa kunipa mume bora katika maisha yangu. Pale pale Akida akasita kidogo na kusimama. Saliha akakazania tena, nawapenda wazazi wangu na hata wazazi wa upande wa mume wangu. Kidogo maneno yale yalianza kuondoa hofu kwa wazazi wale. Alimaliza kwa kuwaambia, naipenda furaha nanyi mwaipenda furaha, na ndiyo maana muko hapa. Kwa kuwa sisi tunayo furaha, basi nanyi furahini. Wewe wera wera, kelele mtindo mmoja. Watu walifurahishwa na maneno yale yaliyozungumzwa. Saliha aligeuka nyuma akarudi alipokuwa Akida na kumbusu katika mdomo wake. Kisha akamtazama machoni. Nakupenda sana mume wangu, ndivyo alivyomwambia. Akida aliachia tabasamu murwa. Wazazi nao hawakubaki nyuma katika hili. Waliachia meno 32 nje. Yote yalionekana yakichomoza kwa kila mmoja, mithili ya jua la asubuhi lichomozapo. Hofu zikapotea na kuonekana kumsifu sana Saliha kwa kile ambacho alikifanya. Siri ikabaki kuwa sirini.
Mambo ya gizani yalizidi kutokomea zaidi katika kiza totoro. Bimkongwe yule alipoona mambo yamekaa sawa, alirudi na kumshika bega la kulia Saliha. Hakika wewe ni jasiri, twashukuru. Ndiyo maneno aliyotoa bibi yule yakiwa anamwendea Saliha. Akida akanyosha mkono wake akamkamata mrembo wake. Taratibu wakaanza kuondoka sehemu ile. Tayari ndoa ilishaidhinishwa baina yao wote wawili. Sasa ni mke na mume. Walipofika mbele kidogo, waliwageukia wazazi wao na kuachia matabasamu. Fahari ya mambo haya ndiyo yaliyonishawishi kufanya mkataba. Saliha alikiri maneno yake kimoyomoyo pasipo yoyote yule kusikia. Wakati akizungumza hayo, Akida naye alijisemesha na moyo wake. Ni jambo gani lililomshawishi Saliha kukubali kifo ili hali yupo hai? Wacha nikaone ya Firauni, maana tayari tumeshamshangaa Musa. Ndivyo Akida alivyosema. Kwa kweli kila mtu alijisemea moyoni. Nao wakageuka na kuondoka zao. Je, kama kila mtu anaweka nadhiri ya kujiuliza maswali ya kwa nini ndani ya moyo wake, hivi ni kweli amani itapatikana huko waendako? Usikose sehemu ya 4 ya simulizi hii nzuri ya Malaika inayosimuliwa na msimuliaji wenu Thomas Akida au Kiuno Vibration, anayepatikana kwa simu namba 0719 42 45 18.
Usisahau ku like, share and comment ili uwe wa kwanza kujipatia video, simulizi na habari mbalimbali hapa hapa katika Phijema Comedy.